Sasa kusema akikaa ni shida. Na kwa kama akili intaichomi vizuri, lakini basi na timu mwenyekiti. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa JMAT, waheshimiwa viongozi wa dini kwa maana Waislamu na Wakristo na mila, makamu tunayo Mzee Fundikira, na inasema kwa niaba ya machifu, maanake mwenyekiti wetu hayupo Tony Sisa. Mheshimiwa mwenyekiti, umetupa dakika 2. Nataka niwahi niseme nisije nikakata. Mheshimiwa mwenyekiti, nashukuru kwa kikao yako hiki. Maanake sisi tumekuwa ni ile mafuta, ni ile maziwa laini ambayo ukimpa mtoto anaishi. Lakini mara nyingi uhuru, amani ikizidi, mwisho ndio matokeo ndio hii. Mheshimiwa mwenyekiti, niruhusu niseme, Watanzania tumekuwa na zaidi sasa miaka 10 tukiwa na JMAT, na nimekuwa mimi nikisemea serikali itambue chombo hiki kwamba ni chombo laini, ni mafuta kufikia watu, kufundisha watu kwa hayo unayesema. Kwa hiyo tumekuwa tunasema huenda hata matokeo iliyotokea tarehe 29 imekuwa madogo kwa sababu ya JMAT. Pengine watu wasielewe. Nataka niwaambie kwa utafiti yangu kama kiongozi ya jamii, msiwe na mashaka. Wakristo, Waislamu hakuna kugawana na hawajagawana. Lazima tujipongeze. Kama kuna mtu mmoja tu ametamka vibaya, tuachie kwamba kundi moja lazima itakuwa na mmoja. Haipo hiyo, eleweni. Ndani ya jamii zetu, kabila zetu, ndani ya dini zetu, Waislamu haipo. Ingekuwepo ingeleta shida. Jambo iliyoko hapa mwenyekiti, ambaye asungumzwi ni watu wachache katika siasa, wala sio vijana mnaposema. Ni watu wakubwa, wasio wakubwa, wanamrubuni vijana waliosoma ambaye hawana ajira, wanamrubuni kufanya haya. Hakuna kitu kibaya kama unaenda kuponya kidonda ambayo si kidonda, unaacha kidonda. Siri ya jambo hili liko kwa watu wenye tamaa ndani ya nchi yetu. Lakini la pili, mashirika ambayo yanatoka ndani ya nchi yetu, ma NGO, ndio wachochezi ya jambo hili. Mara nyingi mimi naipasua kusema ukweli. Hakuna cha dini, hakuna cha nini. Wako watu waliosoma wametembea nje ya nchi, nje ya nchi. Mimi naishi mpakani, kwa maana mkoa wa Arusha. Watu waliokuja kuchochea ni watu kutoka nchi ya jirani, nchi za jirani, na wana supporter kutoka mashirika ya ma NGO ya ndani, na anashikana na wajuu ambaye yuko kimataifa. Tukiwacha kusema tutazidi kuumia. Hilo ndio kitu tunataka kuchunguzwa. Mashirika yanafanya nini? Sisi tunahubiri amani kwenye makanisa, kwenye misikiti, lakini wako watu wanayopokea pesa nyingi kutoka nje ya nchi kuvuruga amani ya Tanzania. Hiyo ndio jambo lipo na najua kwa hakika. Sio kwamba namungunya, mimi ni kiongozi, siogopi kusema ukweli daima. Kwa hiyo kwenye makanisa zetu tumekuwa tukitoa ujumbe. Ombi langu, kila kanisa, kila msikiti, kwa ngazi zote na kila jumuiya zetu za mila, toeni mafunzo. Kama sio kwamba mimi nimetoa, Wamasai angeangamia wengi. Taarifa nawapa, vijana katika vurugu hii walioangamia Kimasai, waliofariki wako 14. Inastaajabu kwamba najuaje mimi? Nafahamu bwana, mimi ni kiongozi wao. Na kazi ambayo imepunguza hiyo matokeo, nimeshahubiri kabla uchaguzi na mmeona. Nimetambua vijana walikuwa wameshanunuliwa mpaka mmeona kwenye vyombo vya habari nikihangaika na vijana waliomtusi rais. Nataka niombeni, nikate nani yangu naisha. Mwenyekiti, tuanze kufundisha watu kwenye makanisa. Tusiogope kusema wapi inatoka hii moshi.
Hii moshi inapotokea ndio moto itatokea. Nilikuwa nje ya nchi wiki mbili iliyopita, nimeenda kukuta hii virus. Hizi virus ipo. Watu wanasafiri, wanaenda nje ya nchi, wanakwenda Ulaya kwenda kuomba msaada kwamba tunanyanyaswa. Ukweli naambieni, bila sisi kujua. Ninakutana na watu kwamba Tanzania inanyanyasa watu. Wapi? Sisi tufundishe vijana, nchi tajiri hiki ina ajira, ardhi wanamiliki kwa 100% wao. Ukienda nje nyingine hakuna ardhi, wamekuwa na kaa juu matajiri wanayemiliki nchi yao. Uhuru walio nayo Afrika ni si za kweli. Tanzania ndio imebaki, lakini watu wanatusumbua. Tufundishe vijana wetu wajue rasilimali walizonazo ni ardhi ambayo ni haki yao. Asante mwenyekiti.